Ndio Joyce.
Ya, kwa vile tumepata nafasi ya kukutana na wewe leo, basi si mbaya ukatupa ufafanuzi wa mambo mengine pia. Swali langu ni hili, katika siku mitatu zilizopita kuna taarifa kwamba kuna meli ya mafuta ya Tanzania ambayo imetekwa na maharamia ambao wanashukiwa kuwa ni wa Somalia. Kama msemaji wa mkuu wa serikali, ukweli na ufafanuzi wa jambo hili ukoje? Asante.
Meli ya mafuta. Hili jambo jibu lake ni simple. Tumeisoma na mifumo yetu inafuatilia kujua hiyo meli ya Tanzania tuna uhusiano nayo, hiyo meli iliyokuwa na mzigo unaokuja Tanzania ina uhusiano vipi na nchi yetu. Kwa tunafuatilia, tukishakuwa tumekamilisha taarifa kwa ukamilifu tutaitoa rasmi kwa wananchi. Ndio. Aha. Deo Kaji.
Kaji Makomba, natoka Deutsche Welle na Focus News Tanzania TV1. Msemaji, tunapopata nafasi hii pia ni vizuri tukapata ufafanuzi. Na mimi nina swali moja. Hivi karibuni Jumuiya ya Madola ilitoa tamko la makataa yake kuhusu Tanzania na kutoa maelekezo kwa siku 30. Serikali mwachie mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu. Je, serikali ya Tanzania imepokea makataa haya na inachukua hatua gani? Na wewe ndio umepewa kisemeo kama msemaji, tafadhali.
Sawa Deo Kaji. Tamko ni kweli limetolewa. Serikali tumeliona. Tunafanya tathmini tuone namna ya kulitekeleza. Lakini Deo Kaji, nataka nikwambie Tanzania ni nchi huru. Ni nchi inayojiamulia mambo yake yenyewe. Lakini ni nchi inayoongozwa kwa misingi ya kikatiba na kisheria. Tutafanya tathmini, tutayaangalia maeneo yote ambayo Jumuiya ya Madola wametuandikia na tutawasiliana nao, tutawapa majibu ya serikali. Nimemaliza kujibu. Karibu.
Asante, naitwa Yohana Mashauri kutoka Open Media. Na maswali mawili.
Yohana.
Swali langu la kwanza ni nipongeze serikali kwa mpango wa kuanzisha masoko mawili ya machinga kwa hapa Dodoma kwa maana ya Kizota pamoja na Kisasa. Lakini kuna soko la Job Ndugai ambalo halifanyi kazi. Upi mpango wa serikali kuhakikisha kwamba soko hili linafanya kazi? Lakini swali la pili, kwenye huduma hizi, kwenye upande wa afya, kwenye huduma hizi za ubingwa lakini pia na ubingwa bobezi, tumeona kupitia sera ya tiba utalii watu wanaongezeka kutoka maeneo mbalimbali. Baadhi ya hospitali zimeanzisha mfumo wa kidijitali wa kumuona daktari. Nadhani pia Benjamin Mkapa ni miongoni mwa hospitali hizo. Sasa kwa utafiti wangu mdogo naona watu bado hawana mwamko. Sasa ni upi mpango wa serikali pengine kulibeba jukumu hili kuhakikisha kwamba watu wanapewa elimu hii ya kutumia mfumo wa kidijitali ili kupunguza msongamano hospitalini? Asante.
Asante Leonard. Tunaendelea kuwahamasisha watu kutumia mifumo hii ya kidijitali. Tunajua kuna changamoto, sio watu wote wa Tanzania wote wanatumia mifumo ya kidijitali, lakini huduma hizi zipo na tayari tunao mpango mkakati wa mawasiliano wa hospitali ya Benjamin Mkapa wa kufanya kampeni kubwa ya kuwahamasisha wananchi kupitia mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Tunaomba Watanzania tumieni, kwa sababu pia haipendezi unakuja hospitali saa 12 asubuhi unatoka saa 12 jioni, wakati ungeweza kuja saa 8 ukamwona daktari saa 8:30, saa 9 ukaondoka ukaendelea kuendelea kufanya shughuli zako zingine. Malengo makubwa ya kuweka mifumo hii ni kurahisisha ama kupunguza muda wa wagonjwa kukaa hospitali pale ambapo hailazimu kukaa hospitali. Naomba niseme pale ambapo hailazimu kukaa hospitali, na ni utaratibu wa kimataifa ndugu zangu, duniani kote. Huamki asubuhi tu na kwenda tu hospitali. Hatujazuia wale ambao wanakwenda hospitali pale wanapokuwa na changamoto, njooni, lakini tuanze kutumia mifumo hii. Unaweza ukatumia mfumo ukakubaliana na daktari akakwambia njoo Jumanne saa 7 mchana, ukifika moja kwa moja unakwenda unamwona daktari, unahudumiwa, unaondoka, unakwenda kufanya shughuli nyingine. Tukizoea kufanya hivi itatusaidia kuokoa muda na itatusaidia pia katika shughuli zetu nyingine za maendeleo. Sasa soko la Job Ndugai halifanyi kazi. Hii ni changamoto ya watumiaji wa soko. Serikali imetekeleza jukumu lake la kujenga soko, watu waende wakalitumie. Sasa inawezekana pengine wafanyabiashara wana sababu zao, na kwa kweli kwa sehemu kubwa, sababu kubwa ya wafanyabiashara ni wateja. Labda pengine bado mwamko wa watu kwenda kutumia soko la Benjamin Mkapa haujawa mkubwa.
Na hii sasa ni changamoto kwa halmashauri ya jiji la Dodoma kutumia afua mbalimbali kuhamasisha watu kutumia soko la Job Ndugai. Serikali imetekeleza wajibu wake wa kujenga soko, liko pale, lakini Yohana, usiwe na wasiwasi. Mkoa wa Dodoma, jiji la Dodoma linakuwa sana, litajaa tu sasa hivi. Hata masoko mengine ilikuwa hivyo hivyo, unapoanza inakuwa changamoto kidogo, lakini mji unapanuka, mahitaji yanakuwa mengi, taratibu watu watasogea, watajaa, soko litakuwa limechangamka.